Mama Suluhu Hassan, do you know right? Do you know right? Wewe, stupid. I rest my case. Suluhu Hassan, do you know rest my case? You are slow. Cool down, mama. Cool down. This is Kenya and this is my country. Respect my country. If you cannot respect my country, I'm going to deal with you one on one. Hata hii hajasikia. Mr. Speaker, hapa Kenya, pesa ya Kenya iko na value kuliko Tanzania na Uganda. Ukiwa na 3000 ya Kenya, uingie nayo Tanzania, wewe ni bilionea Tanzania. Unasimama msichana, una kampeni na pesa inabaki na unanunua mashamba. 1,000 ya Kenya, Mr. Speaker, 1000 ya Kenya inanunua Tanzania eka 100. Ukienda Uganda na 1000, ukienda Uganda na 1000 ya Kenya eka 200. So Mr. Speaker, hapa Kenya Watanzania lazima wajifunze kutoka kwetu.
Kidogo, honorable member, point of information.
Point of information and order.
Ne sani in gi siling pesa adi?
I think the speaker on the floor is out of order because I think we are debating on a serious matter that is involving East African countries.
20,000.
And here we need to preach the spirit of brotherhood and tell these people the reality. We are not here to dramatize the situation. Currently, 1,000 shillings, I don't think even if it can purchase a half or a quarter an acre, even a 10 by 10 square meter of a land in Tanzania. So kindly, can we be precise and can we stick to, and can we measure the seriousness?
Bana ne support shughuli.
And I want to blame you for this because you are aware the member on the floor is misleading the nation and international countries or bodies that are for this debate.
Kara walemo to jwang'no
This matter is being discussed in a parliament there in Tanzania. So it is an issue affecting the relationship between Kenya and Tanzania, where we will feel some repercussion, maybe because of trade and whatever. So, Mr. Speaker, kindly guide the member on the floor that he should not speak of things he don't know. Can he tell us that one Kenyan shilling in a cost pesa ngapi ya Tanzania? Thank you, Mr. Speaker. Sir. I rest my case.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitajibu rais. Mimi naenda kujibu Rais Simbo kwa sababu hii vitu nakwambia mimi najua kwa sababu gani. Wasichana wa Uganda hapa, tuanze na Uganda. Wanakujanga hapa wanafanya kazi 3 months, wanaandikwa hapa Eastleigh na 6,000. Yeye ni tajiri mwenyewe anakuambia hiyo 6,000 miezi 3 ni matajiri.
Ulijuaje?
No, point of correction. Yes. I've been in Uganda and I do trade between Kenya and Uganda.
Leo hakuna uongo.
I even cross border. The only thing that value that
Make.
Leo ameshikwa.
differs is how we call their money.
Moso uko sawa. Make kawuono.
Like 500 ya Uganda shillings can only buy chapati in their land.
Leo hakuna propaganda.
500 shillings ya Uganda. If you come back to Kenya, that is roughly 15 to 20 shillings. Yenye inaweza nunua tu chapati. So it is the same value. What differs is how it is pronounced. Okay? The value, the exchange rate. Understand what we call exchange rate. Elewa. So tusidanganyane hapa. Hapa Kenya, subiri. Hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba. Na nataka kurudia. Hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba. Tafadhali, before I become informed. Oh, asante. Nasema hivi, hapa Kenya tunao wafanyikazi wa nyumba wanafanyia waria hapa Eastleigh, wengine wanafanya kwa hizi estates and they are paid the same rate, 6,000, 7,000. Na yeye anaendeleza nayo majukumu kwao.
Naneno ka chieth kanyo.
Anafunza, anasaidia mama yake,
Ofuo.
Onego palde ma
anafunza mtoto wake through that 6,000, the same as msichana kutoka Uganda.
Onge mana yenyo.
So nataka
ng'ato dwa Raila bwana.
Eh
Onego
mzungumzaji ama
ba.
chwat kabisa bwana.
mheshimiwa ambaye ako kwa floor
Sani abadho lokre kode marach.
Ite nonego chwat ite mano mako no.
asitupitishe nje, atupe
Onego chwat.
Sani ok dodhi ODM, wacha tuongee tu.
regarding what we are discussing. This thing is international. So can we be very, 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 very attached to it when discussing?
Naambia Nuru Eh?
Mama Suluhu ako sawa.
Let's not dramatize. Thank you, Mr. Speaker, sir.
So Nuru kidogo tu.
Sasa hawezi enda kwa vitu za ODM, amekimbia.
Mano Odema, Odema.
Honorable members, I agree with the president.
En an kode, an kode. Ng'ani ok yieng', ng'ani ok rom.
Order, people are making noise. Those who are murmuring, can you go and murmur somewhere else?
An kode. ODM osekonye marom nade?
Tuko kwa parliament.
Sani odhi ka ni odhi mako masikio, ng'ama yanyo Raila sani.
We want Nuru Okanga to substantiate.
An kode.
Point of order. Yeah, no, Mr. Speaker, point of order.
Changanya Nuru. Sasa Nuru leo umepatikana.
Thank you. Nachanganya Nuru bwana.
Leo umepatikana.
Sasa Nuru bwana. Kindly.
Ah, wewe bwana nyinyi mmepanga. Huyu hapo Nuru mako dhi winjo.
Protect Nuru Okanga. President, protect Nuru Okanga.
Can we please have some sense? Hello. I think you are complaining more than Okanga should be complaining. Yes. Anyway, Mr. Speaker, the concern of these members are that there are some terms we are using that are not Part and parcel of Okanga's vocabulary.
Yes. Yes.
So, can we please lower the bar? Tunaweza zungumzia Kiswahili ama mahala pale unahisi, tafadhali ndugu yangu, kwa heshima zako, tunaweza tukasaidiana.
Sasa exchange rate.
Kumwambia substantiate, mwambie adhibitishe. Sawa. So tafadhali tuzungumzie Kiswahili zaidi ya Kiingereza. Hata hapo ndio ndugu zetu wa Tanzania watapata kuelewa. Asante sana.
We nani, Mr. Speaker, protect Nuru Okanga. Hakuna venye president anaambia Nuru Okanga exchange rate.
Again.
Ai. President.
Kufanya nini?
Hakuna venye unaweza ambia Nuru exchange rate.
Members, order. Chenye tunajaribu kufanya ni we want bunge to be more of seriousness than TikTok.
Book to mark.
Ndio mtu akisema 1000 shillings ya Kenya inaweza nunua land kule, lazima tujue shilingi moja ya Kenya ni pesa ngapi kule. Ndio tunataka atuambie 1 shilling ya Kenya ni pesa ngapi Tanzania.
Rate sasa naelewa.
Ndio tuone kama inaweza nunua.
Rate sasa.
Haya, proceed honorable member.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi najua mtanipinga na mtanilemea na hiyo English, but in future mimi nitakuwa professor wa English. Mimi najua na hii maneno naongea hapa siongei kwa sababu mimi ni mwenda simu. Mr. Speaker, most mimi hata napokea simu kutoka Uganda, wale mandugu zetu wananiambia kusema kweli, pesa ya Kenya iko na dhamana kuliko ya kwetu. Wenyewe wana appreciate. Hata hapa Tanzania wenyewe niko na mafansi hapa Tanzania wananipigia, wananiambia Okanga, hiyo kitu unaongea, pesa yenyu iko na value kutuliko sisi. Tukikuja huko tukifanya kazi within 3 months, 4 months, huku mtu ni tajiri amenunua shamba na amejenga nyumba yake mzuri sana. So mimi mkitaka niwaanze kuambia ati 1,000 ni pesa ngapi ya Tanzania, hiyo utabeba hiyo pesa wewe mwenyewe upeleke kwa banki. Wabadilishe huko. Mimi hakuna mahali nafanya kwa banki. Ukitaka kujua value ya pesa ya Tanzania na Uganda, chukua 1,000 ya Kenya, enda kwa banki hapa town, badilisha, ama uende kwa banki ya Uganda, badilisha, accountant akwambie hii ni pesa fulani. But mimi kama Nuru Okanga siwezi anza ku explain na sijasomea accountant.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, point of order. Just one order. Kindly, Mr. Speaker. No, you know, Mr. Speaker, I request. Excuse me, Mr. Speaker. This one I must clarify. I request.
1 minute.
Thank you.
1 minute.
I've been given 1 minute and I must use it. Ndugu zangu, hatuko hapa, and this one is the problem why you see inviting leaders to this parliament is a menace and a problem. You know, when you tell people that you need to go to bank for you to understand exchange rate, that is a lie. We have smartphones. Can you please tell us that there is an exchange rate? So, Mr.
Point of information.
Speaker, kindly, I'm requesting this.
Point of information. I want to inform the member.
Sorry.
I want to inform the member.
Namalizia hivi, Mr. Speaker. Nasema hivi. Mimi namalizia nikisema hivi. Apart from mimi, apart from Nuru Okanga,
Point of information. I want to inform the member. I want to inform the member.
no, I'm already informing.
You cannot inform the informer.
Yes. Now, I'm resting my case at this level.
Kindly.
We are changing the level of debate of Jacaranda Parliament in general. And what I want to say that I will not allow lies and exaggeration in this floor at any point.
After William Samoei Ruto ni wewe.
Whether you are complaining or not, we must raise the bar of debate in this house.
Point of may I know.
Thank you, Mr. Speaker.
Point of may I know.
Nuru, you have 2 minutes.
Mr. Speaker, unajua ile kitu mimi naamini kama Nuru Okanga kwa maswali na kuanga very sharp. Na kuanga very sharp. Na mimi Mr. President, for your big respect, nimekuambia kitu moja.
Vocabulary tamu sana. Big respect. Thank you, sir.
Nimesema hivi members. Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema kwa kujibu swali ya president ya kwamba niko na marafiki kutoka hapa Uganda. Wale ambao wananipigia wanasema hata kuna wasichana wale wanafanya huku kazi, wakienda huko tunawasiliana. Na wananiambia pesa ya Kenya ni mzuri kuliko ya kwetu. Tunapofanya huku kazi huko kwenu, tukirudi huku kwetu, wewe ni tajiri. The same na Tanzania. Wanasema wanakuja huku, wanafanya kazi 1 year, 6 months. Ni kama msichana wetu hapa Kenya atoka hapa aende Dubai, ama wale wako nje Warabuni, akifanya mwaka mmoja, akikuja hapa Kenya amenunua plot, amejenga na kila kitu iko sawa. Ndio Mr. Speaker, nimesema upende usipende, ulie usilie, Pesa yetu ya Kenya iko na value kushinda hizi nchi mbili. Hiyo tutakubaliana. Na wewe usitake kuniambia ati nianze hapa kuexplain ati 10 bob ya Kenya ni pesa ngapi ya Tanzania, mbao ya Kenya ni pesa ngapi ya Uganda. Hiyo mimi narudia, Mr. Speaker, mimi sio accountant, sijasomea accountant, sijaenda hata kwa bank. Wewe ukitaka kujua dhamana ya pesa, go to the bank and confirm. Mr. Speaker, nikisummarize kwa sababu watu wamenihokoli sana, wamepiga kelele sana. Mr. Speaker, maswali imekuwa mingi. Maswali imekuwa mingi, Speaker. Mr. Speaker, hata ukitaka kujua Watanzania wamesema ya kwamba hawawezi kopa mienendo zetu, tunafanya tabia mbaya. Mr. Speaker, hapa Kenya kama kuna nchi imeinua wasanii wa Tanzania ni hapa Kenya. Wakina Boni Mwaitege wanakujanga hapa wanatoka na pesa mingi sana. So wakiingiza hiyo madharau, sisi tunataka urafiki ibaki kuwa urafiki ya Tanzania na Kenya. Lakini wakiingia kwa bunge, sasa kama mimi mtu wa standard 8 wana discuss kwa bunge yao na mtu kama Babu Owino, university ako na degree 8, ako kwa ya 10. Mr. Speaker, hata huyu Diamond, huyu bibi ya P Diddy, si kila Disemba anakujanga hapa kuperform. Kwa sababu gani? Pesa. Kwa nini hawezi tengeneza nini sherehe kwao? Kwa sababu pesa ya kwao haiwezi wasaidia. Wao umeshasikia msanii wa Kenya ameenda Tanzania kuperform?
Sasa wanaenda kufanya nini?
Umeshasikia hata mwimbaji ameenda Tanzania? Hakuna, kwa sababu pesa yao haina dhamana. So mimi nataka niambie Mama Suluhu Hassan, wewe hata hukuchaguliwa, umekaa hapo juu kwa kiti ya marehemu. Ngoja uende kwa election. Kiti yenye umekalia na marehemu, haujakutana na election, na election ndio imekuja, umeshika opponent wako umeweka ndani. Mwisho, Kenya hii kizungu hao watu wanatuambia ati ni ya wenyewe. Wana hawana mashule ya kufundisha kizungu. Watoto wao wanasoma hapa Kenya. Ukiona mtu anaongea kizungu Tanzania, amesoma hapa Kenya. Hakuna mwalimu hapa anaweza nifundisha kizungu hapa Tanzania. Hakuna. Mama Suluhu Hassan, do you know right? Do you know right? Wewe, stupid. I rest my case. Suluhu Hassan, do you know rest my case? You are slow. Cool down, mama. Cool down. This is Kenya and this is my country. Respect my country. If you cannot respect my country, I'm going to deal with you one on one. Hata hii hajasikia.